Ebana, duniani kuna maajabu mengi kweli kweli, na maajabu haya Mwenyezi Mungu ameyaweka ili kuonyesha ukubwa wake na utukufu wake. Na leo Best TV tuko hapa kuonyesha ajabu kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani na linaendelea kuwepo duniani. Je, ni ajabu gani? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Ukitazama hapo vizuri katika skrini yako utaona kuna bahari mbili zimekutana. Hiyo moja ni bahari ya Pacific ambayo inapatikana katika bara la Asia, lakini hiyo bahari ya pili ni bahari ya Atlantic ambayo hii inapatikana katika bara la Ulaya. Hizi ni bahari mbili ambazo zimekutana, na kama ambavyo unatazama hapo maji yake ni tofauti kabisa, kwa maana bahari ya Pacific yenyewe ina maji tofauti, lakini pia bahari ya Atlantic na yenyewe ina maji tofauti. Lakini bahari hizi mbili zilivyokutana maji yake hayachanganyiki. Hapo ndio utatambua kwamba ni ukubwa kiasi gani Mwenyezi Mungu alionao, kwamba bahari mbili zimekutana, maji hayachanganyiki, yanaweka mstari tu, kwamba upande huu ni bahari ya Pacific na upande huu ni bahari ya Atlantic. Hakika hili ni jambo la ajabu kweli kweli, ni miongoni mwa maajabu yaliyopo duniani, na Mwenyezi Mungu amefanya hivyo ili kuonyesha ukubwa wake. Lakini kuna baadhi ya watu mpaka hii leo hawaamini kwamba Mungu yupo. Jiulize, nani ambaye ameweza kufanya hivi? Wakati binadamu tu wa kawaida akichukua maji ya kawaida na akachanganya na maji ya mtoni, ni lazima yachanganyikane. Hivyo Mungu yupo, na hili ni moja ya ajabu kubwa kweli kweli. Kama hauamini Mungu yupo, jiulize, nani anawekaga sukari kwenye mananasi? Na kufikia hapo Best TV sisi hatuna la ziada. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.